Tusiwe sisi kama wengine, kama nimemsikia Rais Ruto amemwita jamaa pepo sijui wa nini. Pepo wa nini ameitwa? Ama sijui papa wa nini sijui. Yule jamaa aliamua nipake juzi mimi sipakiki. Mimi ukinipaka nitakupaka double. Wewe ukiniangalia mimi ni mtu wa kupakwa na mwizi sugu. Mwizi sugu anaweza kunipaka mimi kweli? Mimi hapa ukija naja. Umeelewa? Ukija na kama ni mbaya na kama ni noma. Usinijaribu. And I want to define it. I want to define it. Wacha niwaambie. Ukitaka kujua mtu hana mwelekeo, ni kama sasa hivi, if in this region, kama mimi sasa ningekuwa hapa ni kiongozi wa hili jimbo na nijitangaze mimi ni kiongozi wa jamii hii katika serikali hii ya sasa, mawaziri ama wawakilishi katika cabinet wa kutoka katika maeneo ya Mount Kenya, they occupy almost 50% of the positions. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Mawaziri wa kutoka Mount Kenya, there are 7. Cabinet secretary kutoka Mount Kenya. Umeelewa hiyo? And then a leader can stand and tell that community tuyawache hayo. Umeelewa hiyo? So are you leading your people or misleading your people? So we will not mislead you. Tutawapeleka mahali ambaye iko ndoto. Na safari ya kesho upangwa leo. Na mimi nasema hapa, narudia, niko kweli na nia ya siku moja kuwa rais wa taifa la Kenya na Mungu ataniwezesha. I am telling you, niko na nia. Kwani iko nini? Kwani iko nini? Ama nyie hamtaki wa la ilaha illallah asonge mbele, atasonga. Atasonga. And that is an aspiration and a dream of many people. Now, by the way, let me tell you something. Wacha niwaambie leo. What we do today, what we do today, yale matendo yetu ya leo yana determine mpango wa siku za usoni. What Abdulswamad says today, what Bedzimba says today and Omar Mwinyi and others determines jamii inaenda wapi siku za nini? Za usoni. So msiogope, msitishwe, msibabaishwe, msiletewe noma, msiletewe mbaya. Wakija twaja, na kama ni mbaya na kama ni noma, kwani iko nini?